Uhali gani mwanafamilia wa chaneli kupendwa ya Michezo Online TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ya kwamba mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kuwa mwanafamilia wa kudumu, na pia utakuwa kwanza kabisa kupata update na taarifa zetu ambazo tutakuwa tumekuwekea ambazo zinahusu michezo. Sasa ni kwamba mwanafamilia, tukiangazia kunako viwanjani, hasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kama tunavyofahamu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi yani Simba Sports Club, siku za hivi karibuni ilitambulisha baadhi ya wachezaji wake wapya ambao watajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba miongoni mwa wachezaji hao kumekuwa na wachezaji ambao wamekuwa wakitarajiwa makubwa kunako klabu Wekundu wa Msimbazi kutokana na ubora wao ambao wanao. Miongoni mwa wachezaji ambao walionekana kuja kufanya maajabu kunako klabu Wekundu wa Msimbazi ni pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bajaberi ambaye amekuwa akitabiliwa kuja kufanya makubwa kunako klabu Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba mchezaji huyo kama tunaofahamu ya kwamba klabu Wekundu wa Msimbazi ipo katika maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni kwa kupitia kile ambacho anakifanya, yani pre-season. Sasa katika pre-season ambayo wanaifanya klabu Wekundu wa Msimbazi, kumekuwa na mechi kadha wa kadha ambazo wamekuwa wakijaribu au wakitesti mitambo kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezinyaka kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba mchezaji huyo Bajaberi ambaye amekuwa akitabiriwa kuja kujifanya makubwa kuna klabu Wekundu wa Msimbazi, ni kwamba mchezaji huyo kuna uwezekano mkubwa amepata injury, ameumia kwenye maandalizi hayo na hajaonekana kwa mechi za hivi karibuni ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeonekana ikicheza mechi za kirafiki na mchezaji huyo. Cha kushangaza zaidi ni kwamba inaaminika kwamba hata kwenye substitution hakuwekwa kabisa, yani haonekani kabisa uwanjani, ya kwamba inaonekana anauguza majeraha yake ambayo inasadikika kwamba ameyapata katika maandalizi hayo. Hii tunaweza kusema kwamba inawezekana ni ishara hatari au ishara mbaya hasa kwa mchezaji huyo na pia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa kuwa kama tunaofahamu msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajia kuanza na kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi endapo ikianza msimu wa Ligi Kuu ikiwa na wachezaji ambao ni injury, ni hatari kwenye kikosi, kwa kuwa wachezaji hao wanatakiwa wapambanie klabu katika mechi za mwanzoni kuhakikisha wanakuwa katika sehemu nzuri hasa kupata matokeo. Sasa mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe mwanafamilia wa kudumu wa channel yako pendwa, na pia utakuwa mwana familia ambaye utakuwa kwanza kabisa kupata update na taarifa zetu punde tunapokuwekea kunako.